Mimi nilitoa agizo. Nilikuwa napita huku kukagua watu Jumapili iliyopita, nikatoa agizo. Nafikiri nilivyokuwa nikiwahudumia watu nikamuona huyu binti mahali fulani pale, nikamuuliza, unakumbuka nilikuulizaje?
Uliniuliza kwamba naishi na nani?
Ehe, ukasema?
Naishi na Nabii Steven.
Ehe. Halafu nikakwambiaje?
Ukaniambia mwambie aje.
Ndio umekuja sasa.
Ndio baba.
Sawa. Bwana Steven ni nabii, sivyo? Kabla hatujaongea mengi, maana naona tayari umeshatatanika. Kwanza tuje kwenye ndoa yenu. Ndoa yenu mbona kama haikai vizuri? Tuachane na mambo ya nani kwanza kama ninayotaka kuyaongea. Na mambo mengi ya kuongea leo. Na mambo kama manne makubwa, sawa eh? La kwanza kabisa, wewe kwanza, wewe Steven una kitu kweli cha kimungu ndani yako, lakini hakikuwahi kutamkiwa wala kuachiliwa mafuta juu yake ya nabii mkubwa. Yes, kabisa kabisa kabisa. Unakuwa kama mtoto aliyeachwa akakimbia akawa peke yake. Now this is real, this is no editing. Yaani hapa naongea vitu vinatokea mbele yako. Steven amekuwa kwanza ana kitu cha kimungu ndani yake. Hilo la kwanza. Lakini kile kitu hakikupata baraka ya nabii mkuu. Ina maana hakuna mafuta kutoka kwa nabii mkuu yaliyomiminwa juu yake kwa ajili ya kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kukidevelop ndani yake. Sijui kama mnanisikia na kunielewa ninachoongea. Kwa hiyo amekuwa akitembea kama mtoto mkiwa, mpweke mkiwa. Na namuona pia katika ulimwengu wa roho yuko na mtumishi mwingine anatumika naye. Na yule mtumishi mwingine ni mtu ambaye ameonekana kama ndo mkubwa kwake, lakini ukweli ni kwamba mimi katika ulimwengu wa kiroho naona kama yule mtumishi ni kama tu ametoka NgurumoYaUpako hapa tu, lakini yeye pia naye hajamwagiwa mafuta na mimi. Alafu nasikia kwenye masikio akifanya huduma akitumia jina la NgurumoYaUpako. Alafu nasikia katika ulimwengu wa roho yule mtumishi mwingine watu wanampa sadaka, anasema mimi naongea na nabii mkuu, ngoja nimpelekee nabii mkuu, na mimi hajawahi kuniona wala kuniletea. Yuko yule mtumishi mwingine. Na haya maneno yote watayazungumza, lakini mimi nazungumza vitu ambavyo viko kabisa. Na huyu mke, huyu bwana ni kama amelazimishwa kuishi na huyu mwanamke. Ni kama amelazimishwa kuishi naye. Yaani kama mtu aliambiwa wewe inabidi uishi na huyu hapa, kwa kifupi. Kwa sababu nikiangalia maisha ya huyu mwanamke kwao, naweza kuona katika ulimwengu wa kiroho kuna wazee fulani waliokuwa na miungu ya mambo ya kama uganga wa kienyeji, ambao walikuwa wanatumika na mambo ya uganga kama wa kienyeji ambayo yalikuwa kama mafatilizi kwenye maisha. Na ndio sababu mimi nilikuwa napita pale siku nikasema, wewe unaishi na nani? Nataka mje hapa. Sasa hapa mmenisikia nyie? Mmenisikia nyie wote hapa. Nimeongea mambo mengi. Nimeongea mambo mengi. Na yote yanahitaji uthibitisho. Mmenielewa? Yote yanahitaji nini? Uthibitisho. Na tunataka uthibitisho wa mambo haya hapa hapa. Tuanze na huyu binti. Asimame huyu binti kabla huyu mume wake hajasimama. Tuanze hapo kwanza.
Nimesema kwamba kama ulichaguliwa kusema wewe uolewe na huyu hapa. Nimesema sawa?
Umesema sahihi.
Nani aliwaambia hivyo?
Mtume
Mtume. Mtume nani?
Elfas
Huyu ni Elfas wa wapi?
wa Loliondo, lakini ametokea hapa hapa.
Kwa hiyo ni huyu habari zake ambayo nilikuwa naongea sasa, ndo maana yake. Maana yake ndo huyu ambaye nilikuwa nafanyaje? Naongea habari zake. Mara nyingi anakujaga hapa. Hata leo yupo. Yuko hapa leo? Amekuja? Yuko wapi? Yuko wapi? Kama amekuja aje hapa. Umesema jina lake nani? Umesema anaitwa
Elfas Michael
Elfas Michael. Yupo?
yupo.
Yuko wapi? Man, yuko. Nyie mnajua yuko hapa au hayupo?
Yupo, nimemwona akiwa ameshuka kwenye gari lake.
Hapa. Mtafuteni hapa aje. Aje, mtafuteni aje hapa mbele ya nabii mkuu. Kwa nabii mkuu itajulikana. Mtafuteni aje hapa mara moja. Now, ni kweli katika ulimwengu wa roho naona huyo nani huyo mnamsema anayo kitu cha kimungu ndani yake. Lakini tatizo ni kwamba hajawa mtii wala mnyenyekevu mbele yangu. Na mimi natakiwa kama baba kuwanyosha watu wana wanaoenda pembeni warudi kwenye mstari. Leo hii angetakiwa awe amebarikiwa zaidi ya jinsi ambavyo amejaribu kufanya huduma kwa kutumia jina langu labda. Maana ndio niliwaambia nasikia hivyo, niliwaambia nasikia anatumia jina langu, nasikia anawaambia watu kwamba hizi sadaka naongea na nabii mkuu Arusha, nikiongea naye na nitampelekea. Lakini sasa inakuwaje hivi vitu vinakuwaje, vinafanyikaje? Angeweza kuwa amefanikiwa zaidi. Lakini kwa kukosa utii na unyenyekevu mbele yangu, mnakuwa hamwezi kupiga hatua kama watoto. Mnawezaje kumwacha baba pembeni afu mkaenda kujenga reli nyingine mahali pengine? Na hivi vitu vinanifyatua wakati mwingine, nakuwa mkali. Wewe ni Elifas. Umeelewa nilichokuwa nakiongea na ulikuwa umekaa?
Ndio.
Kiri makosa yako kabla sijakwambia mambo mengine hapo.
Naomba unisamehe baba.
Kiri makosa yako. Yaani hapa nikitamka neno moja kitakachokukuta kibaya. Kiri makosa yako haraka.
Naomba unisamehe baba. Na yote uliyosema ni kweli.
Wewe ungetakiwa umepiga hatua kubwa sana leo. Ulitakiwa uwe umepiga hatua, lakini kukosa utii na unyenyekevu mbele yangu. Umetumia jina langu. Umewaambia watu. Kwanza naona unaongea na watu wengi kule Loliondo, wengi wanajaa kabisa, wanakufuata hivi, wengi kabisa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Kataa, kataa. Na unawaambia hii ni NgurumoYaUpako mwanzo na kuona. Mwanzo tu ukianza naona unawaambia kabisa kwamba GeorDavie ni baba yako, na ya kwamba hata sadaka wamekuletea, hata mifugo. Naona mifugo inalia. Kataa. We kataa tu. Sema hapana.
Baba ni kweli, nilipoenda kuhubiri Loliondo.
Nyosha maneno. Unajua roho yangu inakufuata. Ngoja, ngoja, ngoja. Huyu kijana huyu anyanyuke huyu. Huyu anyanyuke. Naona ndani yake roho yake ina nzito, kuna vitu vingi anataka kuongea. Naomba anyanyuke. Ongea. Ongea kijana, ongea kijana wangu. Na mimi nitakupaka mafuta sasa hivi uwe mtumishi. Na utakuwa mtumishi mkubwa sana kule Loliondo. Kwenye huu mkono kuna nguvu ya kupandisha na nguvu ya kuteremsha.
Naomba niseme jamani, ni kweli kuna t-shirt zimeandikwa upako na injili halisi.
Sema.
Ninayo hata jamani. Baba, ulisema huyu ndo baba yako, huyu ndo baba yako jamani.
Umetuma na t-shirt zimeandikwa upako na injili halisi. Mpaka sasa hivi kuna makaratasi nimesaini jamani, kwa ajili ya viwanja nimeandika upako na injili halisi.
Umesikia anakuita baba, unasikia anakueleza. Wewe ndo kama baba yake.
Oi, moyo unauma baba. Oi baba, mrehemu, mrehemu, mrehemu.
Na nyie mnajitafutia laana nyinyi watumishi nyinyi. Huwezi kufanya huduma kana kwamba baba yako amekufa. Ni sawa na mtoto anayeendesha maisha yake akitamka mbele ya watu, mimi sina baba, lakini huko huko yupo anafuata vitu vya baba yake.
Oh, oh, aiye, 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 oi,
Ni makosa. Biblia inasema kwani kama ungefanya vizuri usingepata kibali.
ala, moyo unasema kweli, moyo, moyo, kweli, kweli tekauru.
Eh? Moyo unasema yeah.
Ala, la, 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 la.
Na wewe unatakiwa kuwa umebarikiwa zaidi.
Ah,
Baba, naomba niseme kidogo. Nakuomba baba. Nakuomba. Nimekosea, naomba ninyoshe maelezo kidogo.
Kwa hii level mimi sitaki tena kitu chochote. Ukishakosa katika moja, katika sheria moja umekosa katika sheria zote.
Baba. Baba, ninakuomba baba. Nakuomba baba.
Wewe ulistahili uje mimi nikupake mafuta sasa. Umewahi kusimama mbele yangu na sadaka ukaileta hapa?
Hapana, mimi ni mwanangurumo tu siku zote na sijawahi kukana kabisa.
Umewahi kuja na sadaka mbele yangu ukasema katika nyara nilizoteka hii sadaka nakuletea nabii mkuu unibariki?
Hapana. Hapana.
wewe ni Mungu, wewe mahali hapa jamani, uko mahali hapa, uko mahali hapa,
Sasa kwa nini umeshindwa kufanya vitu kama hivi? Eh? Unajua kwamba Mungu kitu ambacho ningekubarikia kitu kilichoko ndani kingekuwa mara mbili ya jinsi ulivyo.
naona, naona.
Ndio baba.
Oh, niacheni niongee, niacheni mimi jamani. Angekuwa yupo ningeenda wapi?
Okay. Wewe uliwaambia hao huyu hao wawane.
Ningekwenda wapi?
Hapana.
Amenisaidia
Yule pale amesemaje? Ulimsikia alichosema?
Wakati wanachumbiana, huyu alimtaka huyu, akaja kuniuliza, nikamwambia sawa.
Sawa kwa macho yapi? Sawa kwa macho yapi? Macho yepi? Nyinyi mnanifanya mimi nakuwa wazimu. Nabii anapokasirika level hii sio afya kwenu. Sio afya. Natakiwa kuwabariki tu. Mmeshabarikiwa kimsingi, wote leo tumebarikiwa, lakini swala la hili hii sasa ndio, hii ndio huduma nimeingia sasa ya kinabii. Hii ndio profession yangu mimi, kazi yangu. Nimeingia sasa katika swala la unabii, nakuwa mkali. Si umeona ninapokuwa mkali? Hivi wewe kweli mimi nakuwa mkali namna hiyo unaniangalia tu. Ingekuwa mimi ningekuwa vumbi, nimeshalala chini, Mungu nisamee.
Baba, baba,
Basi wewe nenda na ustaarabu wako.
baba, nimekosa juu yako na juu ya mbele za Mungu.
Sawa.
Naomba unirehemu. Naomba babu nirehemu. Nimekosa mbele zako na mbele za Mungu wa mbinguni. Unirehemu baba yangu. Nimekuwa nawe miaka yote hii, sijawahi kukukana. Nimekosea, naomba unirehemu baba. Sikia kilio changu baba, unitakase, unisamehe. Baba, nakuomba. Siyajui mengi kuhusu Mungu aliyetuumba. Baba, nilifanya kwa upumbavu, naomba unirehemu, unisamehe.
Nataka niulize, kuna kitu mimi nakufuatilia roho yako. Hebu simama dakika moja. Nataka unijibu. Roho yangu nakufuatilia wewe katika ulimwengu wa roho. Nakuta mnafanya huduma pamoja na huyu kijana. Nakuta mnafanya huduma.
Ni kweli.
Halafu nakuta sasa hafanyi na wewe huduma.
Ni kweli kabisa.
Nakuta kama anafanya huduma peke yake mahali fulani.
Ni kweli aliondoka muda.
Nani alimwambia aondoke?
kweli.
Aliondoka tu, sijui ni maneno maneno tu yalizuka akaondoka tu.
Unajua kitu ninachokisikia ni tofauti. Nani aliyemwambia yeye ni nabii?
Ni mimi.
Kwa nini hakuweza kukaa kwenye huduma yako?
Baba, ilitokea maneno mengi kwenye huduma, mengi sana.
Na sio yeye tu aliondoka, na wengine pia waliondoka.
Okay. Sasa mimi nakusamehe.
Asante baba, nashukuru. Asante baba yangu.
Nakusamehe kabisa. Na ninakusamehe kwa masharti yafuatayo. Utakwenda kule kwenu, waambie waumini wako ukweli. Hilo la kwanza.
Nitafanya baba.
La pili, maanake watu wanaangalia hata kwenye TV, wanaangalia hata kwenye, yani hii imekwenda dunia yote. Na haina editing, itakuwa kama ilivyo. Waambie ukweli kuhusu leo. Waambie nilivyokasirika. Wewe kama kiongozi na watu wako, mkusanye sadaka, ulete sadaka ya kuomba masamaha mbele yangu inayoeleweka.
Nitafanya baba, nitafanya hiyo.
Na nikija kuona sadaka yako haijajaa kipimo kinachoelekea na kurudisha nayo,
Nitafanya baba yote hayo.
ili kusudi uweze kuwa umepata kibali mbele yangu. Siku hiyo naweza nikakupaka mafuta ya kukuanzisha upya kazi yako.
Baba nashukuru sana. Asante sana babangu.
Na kuanzia siku hiyo utatambulika rasmi mbele yangu.
Asante baba, asante, nashukuru.
Rudi kwenye kiti.
Nitafanya hivyo baba, nitakutii siku zote za maisha yangu.
Rudi kwenye kiti. Sawa, rudi kwenye kiti. Yaani wewe ulitakiwa uwe umefanikiwa zaidi. Nyinyi mnakimbia na mafanikio kidogo hivi kama njugu tatu za kutupia afu zimeisha. Wakati hapa kuna mafanikio milele. Haya, nenda. Okay, nyie wawili njooni hapa. Nataka kuweka kitu ndani yako.
Asante baba. Asante baba, jamani nimeteseka mimi.
Nataka kuweka
Nimefanya huduma baba.
ndio.
Nimekusanya vifaa.
Unasema
Jamani nimetembea dunia na ubiri, naleta mbuzi, naleta kondoo, najua zitakufikia.
unajua zitanifikia.
Oi, oi, oi.
Unaleta mbuzi, unaleta kondoo.
Watu wameleta, nimefanya, amenisaidia mtume wako mwanao. Lakini baba, niko hivi mpaka uliponigusa ile siku pale.
Ameleta, mmesikia vizuri? Ameleta na watu wameleta mbuzi, kondoo, wakijua zitanifikia.
Wameleta.
Hawa mkusikia hapo.
Kweli. Wameleta baba Ngorongoro yote.
Unapokula kitu kinachokwenda kwa nabii mkuu alafu unatumia wewe, hauwezi kwenda mbali.
Ai, ai. Ai. Wameleta. Nimetembea na miguu kila mahali. Nilizunguka kila mahali na miguu. Sasa baadaye nikaamua kama wewe ni nabii, tabiri Yohana alikata kichwa kwa nini?
Tabiri?
Kama wewe ni nabii, tabiri Yohana alikatwa kichwa kwa kosa gani? Roho iliniuma sana. Jamani, jamani.
Hebu angalia sasa.
Jamani.
Kweli kazi ya Mungu watu wanafanya kama utani. Wakati mna baba mnahangaika, mnatembea kama watoto wasio na baba. Ni makosa. Mtakosa, mtakosa, hata mtakosa zaidi. Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Simama, simama kwanza nikwambie kitu. Najua umepiga magoti kwa unyenyekevu, lakini simama. Kwanza nataka nikutamkie, kuna kitu ndani yako kikubwa cha kimungu, na hiki kitu ni cha kitume, isipokuwa una karama ya unabii ndani, lakini hicho kitu ni cha kitume. Hebu leteni mafuta nimpake mafuta. Hiyo ndo neema aliyoipata. Mnyanyueni. Mnyanyueni. Nataka nimpake mafuta ya utume yanayoambatana na karama ya unabii. Sio nabii. Karama ya unabii. Hii ndio tofauti, lakini yeye ni mtume. Msimamishe. Nataka kumwagia mafuta haya ya kwamba kuanzia leo historia ya maisha yako imebadilika. Pokea.
Pokea. Pokea, pokea kuanzia tarehe ya leo. Naachilia uweza katika mikono yako. Mwacheni tu jamani, mwacheni. Naachilia uweza katika mikono yako. Naachilia nguvu katika mikono yako kugusa watu, kupona, miujiza, ishara zisizo za kawaida. Kuanzia tarehe ya leo kuna mambo makubwa yatatendeka maishani mwako kwa ajili ya neema uliyoipokea siku ya leo. Pokea, imekuwa kwako. Imekuwa kwako kuanzia tarehe ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Na wewe mwanamke, wewe katika ulimwengu wa roho haukufaa kuwa mke wake, lakini leo nakustahilisha katika ulimwengu wa roho. Kuanzia leo nakustahilisha, naachilia nguvu ya Mungu juu yako kustahili kuwa mke wake na mtumishi pamoja naye. Pokea, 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 pokea nguvu ya Mungu kuanzia tarehe ya leo. Imekuwa kwako kuanzia tarehe ya leo. Nakata mafuatilizi yote ya kiukoo. Mlete yule mtoto nimguse hapa. Hii ni hatua mpya kwao.